Hii hatua tuliofikia, nafikiri napenda niwapongeze sana sana sana. Kama mnavyofahamu, kwa sasa kilimo na hasa katika mnyororo mzima wa thamani katika kilimo ni moja ya juhudi ambazo kwa kiasi kikubwa zinaweza zikabadilisha maisha yetu binafsi na ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kupata wazo la kupitia kwenye engo hiyo tu kwanza na kufanya haya ambayo mpaka sasa yamefanyika na mwelekeo tunaouona huko mbeleni unakuja, ni dhahiri kwamba hizi juhudi mnatakiwa mziendeleze, na kwa kweli msipofika, yani mkirudi nyuma kwa hapa mlipokuwepo, kwa kweli hata dhamira zenu zitawasuta sana. Napenda kupongeza bodi mpya ambayo imechaguliwa. Nafikiri bodi hii ndiyo itakuwa daraja zuri sana la kuwapitisha kwenye hatua mliotoka kwenda kwenye uelekeo mpya ambao utakuwa ni bora zaidi. Kwa kweli bodi hii, kitu mlichokifanya leo ndio kitadetermine mwelekeo wa huko baadaye utakuwa nini, mustakabali wa mbeleni, kwa sababu hawa ndio wataamua ni mustakabali wa Jatu utakuwa nini. Kwa hiyo kwenye mabega yenu nyinyi ndio mmebeba ile vision yote kabisa, kwa kushirikiana pamoja na wanachama, ndio tutaona sasa kwamba nini mwelekeo wa Jatu upya. Kwa hiyo ni vema napenda tu kuwaasa kwamba dhamana hii mliopewa na wanachama wa Jatu muitendee haki, na wanachama wa Jatu watafarijika sana kwa hilo mtakalo wafanyia, kwa nyinyi kuwa kama daraja la kufikia ile dhamira ambayo kwa muda mrefu ndio ambayo ulikuwa mwelekeo unaotupa direction wapi kwa kwenda. Nimefurahi kwamba kwa leo nimejiunga nami Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu sehemu ya Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu aliniomba nije nimwakilishe, na mimi nikamwambia nitampa taarifa ya haya yote yaliyotokea na nini matarajio ya wanachama kwa siku za mbeleni. Kwa hiyo nitafikisha ujumbe na anatarajia nimpe taarifa ya nilichokiona na matarajio ya wanachama wa Jatu. Wizara ile kama mlezi wa Jatu, kwa maana kwamba alianza nao toka wakiwa kwenye hatua ya wazo kwa kutoa mawazo ya nini kifanyike. Kwa kweli moja ya taasisi ambazo Ofisi ya Waziri Mkuu inajivunia sana kwa kuona kabisa juhudi ambazo zimetokea kufanywa na mawazo ya vijana zimezaa matunda na kufikia hatua hii iliyopo. Kwa kweli ni sifa kubwa sana na serikali inajivunia sana taasisi hii. Binafsi Mheshimiwa.